Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online na mtandao zote mtandao mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Zuchu. Mange Kimambi sasa hivi akiwa na trend kwelikweli na gari lake hilo jipya ambalo kachukua, na anavimba kwelikweli na mikoba yake ambayo ni OG, na anaonyesha kwamba pesa ninayo siku hizi, mimi sina njaa tena. Sasa yeye alichokifanya dada yetu Mange Kimambi kwenye page yake ya Instagram, ameweza kuchukua, amepost kwenye story wimbo wa kwake Zuchu ambao unaitwa Naringa, wimbo ambao umetoka siku ya jana, Zuchu akiwa anaimba mle kwamba hata kama mkinisema vipi, kama Mungu hajaamua kuniacha, hamwezi kufanikiwa kunishusha, mtanitukana, mtanizalilisha, lakini Mungu ndo yupo naye, nipo naye, ninalinga kwa sababu yule ambaye ananilinda nipo naye muda wote, hata mkinichamba mkifanya nini, ananilinda, nipo naye. Sasa yale maneno yaliyomo mle ndani ya ule wimbo, Mange Kimambi ametafasiri ni kama vile Zuchu kamwimbia yeye, kwa sababu Mange Kimambi tukiangalia alikuwa anaandika makala ndefu akimwambia mara mwanamke anumwa sickle cell, ndio maana Diamond hataki kuzaa naye, Mama Dangote ameshakataa asizae na Zuchu kwa sababu ana sickle cell. Kama ana sickle cell manake atasababisha mtoto wao ambao ni mjukuu wa Mama Dangote au na yeye na sickle cell. Kwa hiyo mwisho wa siku ukoo wake utakuwa na ugonjwa wa sickle cell, kwa sababu ni maradhi ambayo yanalisishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Lakini pia huyu mwanamke Mange Kimambi amemchafua Zuchu kwa kumwambia kwamba yeye ni msaganaji, alikuwa kule India alipokuwa ameenda kusoma alikuwa anasagana sana. Na vitu vingi kadha kadha amemwambia, mara ameshangiliwa kinyume na maumbile na Diamond Platnumz, mara anamng'ang'ania Diamond Platnumz. Kwa ni vitu vingi sana Mange Kimambi ameweza kuviandika kwenda kwa Zuchu. Kwa hiyo huu wimbo Mange Kimambi atafasiri kama vile kaimbiwa yeye, kwamba hata kama tukimchamba vipi, tukimdharau vipi, tukifanya nini, basi hakuna cha kumshusha Zuhura. Zuchu atabaki kuwa Zuchu na atabaki kwenye ubora wake siku zote. Sasa baada ya Mange Kimambi kuwa ameposti wimbo, akaja sasa kwamba navyosimangwa sasa jamani, navyosimangwa sasa kwenye wimbo, alafu aka emoji ya kucheka kwamba jamani, huyu binti ameamua kunisimanga kweli kweli kwenye wimbo. Huyu hapa akaja akachukua ujumbe wa Mange Kimambi akaja sasa kwamba Mange Kimambi anadai kwamba anasimangwa na Zuchu kwenye kupitia wimbo wake Naringa. Basi kwamba Mange Kimambi anajua leo amejua kunifurahisha kweli kweli. Anaona kapendeza kwa sababu ya gari lake na anafurahia kweli kweli. Hata Zuchu leo nadhani hatochambwa tena kama ambavyo alikuwa anachambwa mwanzoni. Basi kwamba dada wa taifa kanunua gari kupitia bukubuku zetu jamani, imeniuma kweli kweli. Kumbe bukubuku ni hela kubwa sana. Of course ni hela nyingi sana, hata shilingi moja tu, shilingi moja ukichanga changa ikawa shilingi 5, 10, mara 20, 30, huwa ni akili tu jinsi ya kumanage. Nakwambia kila mmoja anajua kutafuta hela, lakini kumanage hela ndo changamoto kweli kweli. Unaweza kuwa unajua kutafuta pesa, lakini kuimanage hiyo pesa ikawa ni ngumu kwako. Kwa hiyo yeye Mange Kimambi anajua kumanage pesa, ndio maana hiyo bukubuku imeweza kumwezesha kununua mpaka gari hilo, gari la gharama kweli kweli. Na Steve anaendesha maisha yake vizuri, umbea unamlipa, lakini pia anaweza kununua kwa afford kununua magari kama haya, na anakuambia anaishi kwenye nyumba ya gharama kweli kweli. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba umbea unalipa na pesa anapata huyu dada. Wasi kwamba jamani, Mange Kimambi leo kapendeza jamani. Unapenda sana kuchamba wenzako, lakini kwa sababu unapata riziki kupitia kuchamba kwako, hamna shida dada, endelea kutupa umbea tu. Nasema lakini Mange Kimambi jamani ni mwembamba mno, yani kama mnyoo. Nice. Kama Mange Kimambi ni mwembamba kama mnyoo. Nasema kanunua gari lakini kadi iko wapi? Kadi ya gari tunataka tuione. Maana alishatupostiaga, nakumbuka of course alishatupostiaga gari jingine, lakini hatukuonaga hata kadi na gari hatujui kuliona tena. Yes, of course ilikuwa ni Mercedes Benz kama sijakosea. Ilikuwa ni rangi fulani hivi, rangi imenitoka, lakini alisema kwamba amenunuliwa na mpenzi wake, akaambiwa asione post mara kwa mara kwa sababu yule mwanamume wake ambaye aliyemnunulia yupo na mwanamke mwingine. Sasa endapo ataiposti ataijua yule mwanamke na itakuwa ni vita nzito. Kwa hiyo Mange akaacha kuwa anaiposti ile gari. Lakini sasa watu wanamuuliza mbona ile gari hatulioni? Hilo gari ambalo ulisema kwamba ulichukua ulinunua liko wapi? Acha kuwa unajifanya wewe una pesa unawachamba wenzako wakati mwenyewe gari ulitudanganya umenunua gari Mercedes Benz mwanzoni, lakini mpaka leo hii hatulioni. Wasiko Mange Kimambi huwaga ni mwongo sana. Sometimes ana create stories za uongo kujisifia tu na kujiproud Kazi kucha kutwa kumsema Zari kwamba ana maisha mazuri wakati mwenyewe maisha yake ndo haya. Wanasema kwamba nasikia amenunua 0 kilomita 2300 zetu aisee. Mange Kimambi umetisha sana. 2300 na bukubuku zetu zimefanya mwanamke huyu amechukua ndinga kali, tena ndinga ya shule. Wanasema kwamba jamani, mbona mimi mwenyewe nina gari kama hilo au hamjui? Zari the Boss Lady alikuwa mwanamke wa kwanza kumiliki gari la hivi. Kwa hiyo amemuinspire Mange Kimambi, pia amejichanga changa takriban miaka miwili anunue gari hilo. Maskini wa Mungu, hatimaye kafanikiwa kapata gari ya ndoto yake, lakini kucha kuto kumzungumzia Zari. Wasema Zuchu amekuimba wewe kwenye wimbo kabisa. Mimi mwenyewe niliusikiliza nikaunganisha na yale maneno ambayo uliokuwa unamwambia, nikaona kabisa Zuchu kakuimbia wimbo wewe. Kwa hiyo hapa nakwambia aliusikiliza wimbo akaunganisha na yale maneno ambayo wewe asipo kama bukubuku zetu zimekufanya uwe tajiri sasa hivi mpaka umenunua gari aisee. Imeniuma hela yangu ambayo naingilia kwenye app. Jamani, tayari ushatoa, ushapata gaumbea, kwa hiyo lazima ulipie. Kwa hiyo usimjisikie vibaya kwa sababu haijaenda bure, ila ulikipata kile ambacho kuna kitaka kwa kipindi hicho, ulikuwa unataka umbea na Mange alikupatia kwa wakati. Kwa hiyo hiyo buku yako ilimsaidia yeye akaitunza, akafikia hatua ya kununua hiyo gari, sio kidogo niseme Range, kwa sababu wanawake wengi wa kibongo bongo hasa mastaa wetu, Range washona ndo sehemu au ndo gari aina ya gari ambayo wanaipenda kweli kweli. Wanasema kwamba Zuchu amekuimba wewe, unamsema sana na mwili wako ulivyo, hauna hata nyama, kucha kutwa kusema wenzako tu, usiokuwa na haya mwanamke wewe, hujielewagi, mpumbavu tu, mpuzi, kaa kwa kutulia kabisa. Huyu anasema kwamba jamani, Mange Kimambi ni katajiri, mwanaume ambaye atakaoa jamani, atakufaidika mali zake akifa. Kwamba mwanamke ambaye mwanaume ambaye atakuja kumuoa Mange Kimambi atafaidika mali zake endapo huyu dada atatangulia mbele za haki, kwa sababu yuko na pesa, anajua kuzitafuta na yuko vizuri kweli kweli. Jamani, mimi sio mwongeaji sana, comment yako hapo sasa. Kama ndio mara yako ya kwanza tumeacha ni tupenda 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kuchekesha kabisa na zote msisi tutapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.